ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Biidhnillahi ta'ala, watazamaji wetu wapendwa, baada ya hayo leo tuko katika ukumbusho mwingine, na ukumbusho wa leo ni bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar, kuwekwa mbali, kuachwa huru na unafik na kuachwa huru na moto. Kuachwa huru na unafik au kuwekwa mbali na unafik na kuwekwa mbali na moto. Na hii ni jambo ambalo tunatakiwa tulitamali mno, na naomba tuwe pamoja katika kauli ya Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kauli ya kipenzi chetu, kauli ya Al-Mustafa aliyechaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ambayo imenukuliwa na Imam At-Tirmidhi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na ni hadithi iliyo hasan. Anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man salla lillahi 40 yawman fi jamaa yudriku at-takbirata al-ula kutiba lahu bara'atani bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq. Sema yoyote atakayeswali kwa ajili ya Allah, kutaka radhi za Allah, kutaka fadhila za Allah, kwa ajili ya Allah, kwa ikhlas na kuwa mkweli na Allah, siku ya 40, siku 40 kwa jamaa, basi anapata takbira ya mwanzo. Yani imamu anaingia Allahu Akbar, naye anapata hiyo Allahu Akbar pamoja na imamu, takbiratul ihram, takbira ya kufungia swala. Kutiba lahu bara'atani, ataandikiwa yeye kuepushwa na mambo mawili, ataandikiwa yeye kuachwa huru na mambo mawili, ataandikiwa yeye kuwekwa mbali na mambo mawili. Jambo la kwanza, bara'atun minan nar, kuwekwa mbali na moto, kuachwa huru na moto. Na mambo mengi mazuri tunayofanya miongoni mwa amali ni sisi kutaka kuachwa huru na moto, na mambo mengi mabaya ambayo tunaacha kwa sababu tumeambiwa tuache na tuyaache na sheria, tunaacha ili tusiwe ni wenye kuingizwa motoni, tuachwe huru na moto. Na vile vile wa bara'atun minan nifaq, na kuachwa huru na kuwekwa mbali na unafiki, kwa sababu unafiki ni jambo ambalo linampeka mtu pabaya, linampeleka mtu katika moto. Innal munafiqina, wanafiq hakika watakuwa fi darkil asfali minan nar, darkil asfali minan nar, watakuwa katika zile daraja ya chini kabisa katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto na atuepushe na unafiki. Sasa mimi nakariri, najikariria mimi mwenyewe na wakariria watizamaji wangu wapendwa, kila mmoja, lao kutakuwa na uwezekano wa mtu kuachwa huru na moto na kuachwa huru na unafiki, na ikawa kuachwa huru kwa haya mambo mawili ni kutoa pesa, basi nafikiri mimi na wewe tungetoa pesa zote ambazo tuko nazo ili tuachwe huru na moto na tuachwe huru na unafiki. Lakini kwa kutekeleza jambo hili la kuswali swala kwa jamaa, tena ukidiriki, ukiipata takbiri ya kufungia swala, takbiri ya mwanzo, unaachwa huru na hii. Angalia thawabu zilizopo ambazo tunaweza kuzipata. Kwa hivyo jamani, hima hima tuhimizane na kila mmoja amuhimize mwenzake, hususa wakati wa swala unapofika, ya kwamba watu tuwe ni wenye kuswali, hata ikiwa pengine hatuko msikitini au msikiti uko mbali, tunaweza kujiwekea sehemu ambayo tutakuwa tunakutana na tunaswali kwa jamaa, hata katika manyumba zetu ya.
Ikiwa bado tuko majumbani, hatujaweza sehemu tulio au kwa hali tulio, bado tunaona kwamba kuna wasiwasi, hatutaki kwenda msikitini, basi tusimamishe jamaa zetu katika nyumba zetu biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwangu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.